Tunasema makiwa kwa jamaa na marafiki. Juni tarehe 27 mwaka 2017 ni tarehe ya kumbukumbu na huzuni kwa wasichana watano kutoka familia moja ya Kiunga katika kaunti ya Lamu walionusurika kifo baada ya kuhusika katika shambulio la kigaidi ambapo gari walimokuwa wakisafiria kurudi shuleni Kiunga kutoka Marani lilipuliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab na watu 7 kukata roho papo hapo. Miaka 5 baadaye wanarejelea matukio ya makovu hayo wakiibuka mashujaa wakati ambapo taifa limeamrisha vita dhidi ya ugaidi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges alifunga safari hadi Kiunga karibu na mpaka wa Kenya na Somalia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Sisi tulikuwa tumetoka Marani tukija huku kusoma. Tumetoka kwa maguu kutoka Marani. Tulipofika Katara tuliona gari ya jeshi ndio ikatusaidia. Tulipofika kati tukasikia gari karuka. Sisi wenye tulidhani gari imeingia shimoni, kumbe gari imelipuliwa. Ikaruka mara tatu na kudunda chini gari. Haya, kitambo kidogo tukaona nini moshi, tulikuwa tuonane ndani na milio ya risasi kwa wingi. Hata kuna nyama, mimi nilikuwa nikimwambia mimi sina kitu. Yeye ndo alinifungulia mkono ndo akatoa hiyo nyama, ndo akaitupa. Nilikuwa sijifahamu mpaka nilipofika nyumbani. Huko kama wiki moja iliyopita ndo nikaanza kusikia kidogo. Nilipofika nyumbani mama alikuwa akininenesha, akiniongelesha, lakini mimi nilikuwa sisikii, muangalia tu mpaka niende kwa mikono ndo nielewe niongee naye.
Wale shababu kuna mmoja alikuwa amenikanyaga kwa mguu wangu, ile mguu umeumia. Alipoondoka tu na wale watu wamekuja, ndio hapo yule mjomba wangu akanisema maiti yake ni hii hapa. Nikamwambia sijakufa, niko hai.
Nasikia vibaya sana kwa sababu maisha yetu ilibadilika. Nasikia nini? Najisikia kulia wala.
Utajijua kama hujakufa, umeanguka mahali after masaa, ndio utajiona wewe uko uhai na unaanza kutoroka tena kama hujapatikana chochote.
So there have been so many measures that have been put in place over time that I feel confident that what other security agencies are doing is bearing fruit and should be able to contain attacks within this country. For us, it is to ensure that the pool from which they are being supplied with attackers are drained, and that communities are also incorporated into this warfare, and that we all know that what we need to know to safeguard our homeland. Yeah, but I am confident that in the tactical measures and the operational measures, they are well versed to undertake that.